Wale wakulenga. Tumeshajua 500 naitwa Jero, tunavyoishi mtani mpaka ni kero, machizi wote kila muda sini widi, na tukisizi tunapinduka ile pindu.
Oyo we hatari.
Nani amekuja na kalaita? Ni puff puff mpaka kuna kucha, abu kwenye anakitoa, Sidex anakinyonya, kanyasa kanyasa, kamekuja tukakapigia mixer, na bado moto, na bado moto, na bado moto unawaka.
We hatari. Tukiangalia msanii wetu Chomy, uko bling bling sana, yaani umetokelezea kinoma noma, umependeza kwa kweli. Naomba tu kujua gharama ya miwani pamoja na cheni, yaani aise kweli umepiga maukali sana.
Sisi ni wale wa kulenga. Ukisikia kulenga, si tunalenga. Kulenga kivipi? Tunatungua. Hatutungui kwenye maniaja. Hatuna magharama. Kila mtu anajua bei ya chini ninayovaa. Siwezi danganya. Kwa mtu yoyote anayejua hii chini anaijua.
Mi sijui.
Yeah. Bei fulani hivi ya kawaida. 40, 35 unachukua. Yeah. Bushori kila mtu anajua. Kaki 6,000 kaki umechukua. Ya trouser kila mtu anajua ni mbao. Chini kidogo ndo kila mtu pia anajua ya force shilingi ngapi. Yeah.
Ah, sawa. Na tunaomba utupigie hata at least hata ngoma yako moja tu, yaani tupate kusikia ni vocal, tupate kusikia sauti
Ngoma ziko nyingi, labda nikupe hii hapa moja.
moja tu.
Phantom Music, baby.
Tumeshajua 500 naitwa Jero, tunavyoishi mtani mpaka ni kero, machizi wote kila muda sini widi, na tukisizi tunapinduka ile pindu.
Oyo we hatari.
Nani amekuja na kalaita? Ni puff puff mpaka kuna kucha, abu kwenye anakitoa, Sidex anakinyonya, kanyasa kanyasa, kamekuja tukakapigia mixer, na bado moto, na bado moto, na bado moto unawaka.
We hatari.
Yeah, vitu kama hivyo.
Asante sana. Asante sana Chomy kwa muda wako. Napenda uweze kutoa mawasiliano yako kwa wapenzi watazamaji. Je, ni kwa jinsi gani wanaweza wakapata nyimbo zako? Wanapataje nyimbo zako ili waweze kukufahamu zaidi?
Ngoma zangu ziko YouTube video na upload YouTube. Chomy Anta, nitumia Chomy ya Chomy, Anta ya Kiswahili ya Anta, yani ya Kiswahili, Anta ya Kiswahili, Anta ya Kiswahili YouTube. Sasa hivi nimeamua kutumia kwanza YouTube kwa sababu kama ninavyokuambia nataka kwanza nipate elimu sana ya mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii. So muziki naweka hela ili nifanye, na mimi natarajia siku moja na mimi muziki unipe hela. Na tayari umeshakula hela yangu. Kwa hiyo lazima na wewe unipe hela yake. Lazima hata nani aje. Kwa vyovyote lazima muziki unipe hiyo hela. Sasa nimeamua kujenga kwanza YouTube, alafu tutaangalia baada ya, maana huu mwezi wa tunaelekea 7, tarehe 25. Yeah, tunaelekea wa 8, leo tarehe 25. So mpaka wa 9 katikati nadhani nitakuwa nimeshaingia kwenye masuala ya kuachia EP yenye nyimbo 6, maximum 7 pamoja na introduction ya EP. Kwa hiyo nikisha karibia kuachia, kuna baadhi ya account pia nitaziongeza, mfano iTunes, Boomplay, nini, kila kitu lazima tayari nishapata elimu navyo, kwa vitu kama hivyo watanipata kote huko. Na account ya Insta pia nilistop kidogo, situmii, kuna vitu fulani pia vikazingua zingua, TikTok pia. So siku narudi utajua. Yeah.
Tunaomba utoe mawasiliano ili kuwarahisishia wale wasanii wadogo chipukizi ambao watapata urahisi kwa ajili ya kukutafuta wewe ili uweze kufanya nao kazi.
Mawasiliano ya simu siwezi kutaja namba, ila kwenye bio pale nimeweka namba zangu. Kwa hiyo ni rahisi sana kunipata. Alafu pia kufanya kazi Lazima tukae chini tuongee. So kama nilivyokuwa nakwambia, yani siko mwenyewe, kuna watu wako nyuma yangu. Mfano nilivyokupa director GP, ile ni kampuni tayari. Kwa ni kampuni mbili ziko. Utakuta Reka Nation ni kampuni ya familia yangu, maana ni Koreka, mimi ni Masai. Kwa hiyo nikatoa ile kwenye Koreka pale nikatoa eka Reka Nation. Kuna JP ambayo ni kampuni ya brother ambaye ni brother nje ya familia, ila ni brother. So kuna kampuni mbili zimekaa kifamilia. So unapokuja tufanye kazi, lazima kuna namna kwanza nikuelekeze, upate taratibu ya vitu kama hivyo tuweze kufanya kazi. So kwamba hatutaki kufanya kazi, tumeshafanya kazi nyingi, ziko wataingia mtandaoni wataziona huko, zimeshasambaa sana. Na ngoma zangu mimi zimeenda, yeah, zimeenda. Najivunia, yani mimi ngoma zangu zimeenda, najivunia.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yako ya Zungu Girl, nashukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka ulikuwa nami Zungu Girl, na leo tulikuwa na msanii wetu Chomy Anta.
Yeah.
Tulikuwa na Chomy Anta, tulikuwa tumeingia kitani kwake. Nimeingia kitani kwake na ninafurahi kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji utakuwa umejua mambo mengi sana kuhusiana na msanii wetu Chomy, na ninajua utataka kuendelea kujua mengi zaidi na zaidi kupitia msanii wetu chipukizi. Na tunafurahi kwamba ametuambia kwamba atarudi katika tasnia yake ya usanii. Tumefurahi sana kusikia hilo. Na pia je, ni nani ambaye anatakiwa afate? Usisahau kutoa komenti yako chini kwamba ni msanii gani ambaye tunatakiwa tumfate katika kipindi kingine ili tuweze kufahamu mengi zaidi na zaidi. Nilikuwa mtaa wa Miroti, Olorien, Arusha, nchini Tanzania.
Gloria, yes, yeah.
Msanii wetu ndipo alipokuwa anapatikana. Tulimtafuta sana na tuna imani kupitia haya aloyasema watu wengi mtakuwa mmeshajifunza na kujua mambo mengi. Usikose kusubscribe chaneli yangu ya Zungu Girl na kukomenti. Karibuni sana.